Katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad hii leo amezindua rasmi harakati za kuelekea uchaguzi mkuu 2015 na kuagiza watendaji wa kamati kuu ya uchaguzi ndani ya chama hicho kushiriki vyema. Uzinduzi huo umefanyika katika uwanja wa Maisara mjini Unguja na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali wa CUF kutoka bara na visiwani. Mwandishi wetu Kulthum Ali ana taarifa kamili.
Kusanyika katika uwanja huu wa Maisara, huku wengi wao wakiwa na hamu kubwa ya kutaka kufahamu kulikoni. Ndipo katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad akasimama mbele ya umati huu ulioweza kufurika hapa, huku akitoa msisitizo mmoja mkubwa: CUF inashinda kwa kishindo 2015 katika ngazi zote za uongozi.
Tunataka kuondoa utawala, tuweke uongozi. Sawa sawa.
Lakini nini matarajio yao?
Au timu za ushindi maana yake nini? Maana yake kitaifa, kwanza tuhakikishe kwamba mgombea atakayewekwa na chama kugombea urais anashinda kwa kura nyingi sana.
Tumekula kiapo cha utiifu wa kufanya kazi kuanzia leo mpaka tarehe 31 Oktoba, tukupeleke Ikulu Maalim Seif Sharif Hamad uwe rais wa nchi.
Kushuhudia mwanzo wa mikakati maalum ya kuelekea kwenye ushindi wa chama chetu.
Hivyo Maalim Seif hakusita kuwaasa watendaji hawa waliokula kiapo hii leo kuwa na dhamana kubwa ya kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi. Uzinduzi huu umekwenda sanjari na utoaji wa vifaa ili kukabiliana na harakati hizi za uchaguzi mkuu, ikiwemo Vespa 50 zitakazosambazwa katika majimbo 50 Unguja na Pemba, magari 12 yatakayopelekwa katika wilaya 12 za kichama Unguja na Pemba, hali kadhalika na magari mawili kwa ajili ya ofisi kuu ya katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF Unguja na Pemba. Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja hivi vya Maisara, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.